Kwamba haoni udhaifu wako, alijifanya kwamba haoni ujeuri wako, alijifanya haoni kiburi yako. Lakini pale unapomjua Yesu Kristo na upate kujua Mungu ni Mungu gani, na unapoelewa kwamba Mungu ako ndani yako na anataka uenende katika yeye ndani yake kwa msaada wake, ili aweze kukaa ndani yako, hapo hatajifanya yeye kuwa mjinga tena, hatajifanya kuwa yeye haoni, hatajifanya kwamba yeye hafanyi nini, haoni yale uyatendao. Kwa hivyo hatakubali wewe umfanye kama kiumbe ambacho kimetengenezwa kwa mfano wa dhahabu ama kimechongwa, kitu kilichochongwa. Hapana, wewe muabudu Mungu kwamba unaabudu wewe mwenyewe. Kama unajipenda, penda Mungu zaidi ya vile unavyojipenda. Hapo ndipo utakuwa umeshamjua huyo Mungu. Mungu si kitu ambacho kimeumbwa kwa mfano wa fedha au kwa jiwe ama kwa dhahabu. Hapana. Mungu ni Mungu aliyekuweko, ambaye yuko na atakaye kuweko, aliyekuwa jana, leo na hata milele, na habadiliki. Yeye hana mwanzo na wala hana mwisho. Ndicho hiyo kitu ambacho hakijaumbwa na mkono wa wanadamu na hajaumbwa kwa jiwe wala kwa dhahabu, maana hizo vitu vyote vitapita, lakini huyu Mungu tunayemwabudu atabakia milele na milele. Na ndiyo maana ambaye anasema wale watakao mtumikia, wale ambao wataishi ndani yake, siku zaja ambapo watakwenda kukaa na yeye mbinguni milele na milele. Wale ambao watakuwa wamemfanya, wameishi mfano wake, wamekuwa mfano wa huyo Mungu. Unapomtendea mtu vizuri, unamuona Mungu. Mungu anapokuja kukufanyia kitu ambacho ulikuwa unatarajia na amekufanyia, unamuona Mungu. Wewe mwenyewe unaweza kuwa mfano wa Mungu kwa kufanya yale Mungu ambayo haya mwingine anahitaji afanyiwe. Umfanyie mtu, huyo mtu ameona Mungu. Huyu Mungu ni nani? Huyu Mungu, tusome Mathayo 11:25 nasema kuna mambo Mungu huwaficha manabii na wenye hekima na kuwafunulia wana wake. Huyo ndio Mungu, kwamba kuna mambo huyaficha. Mungu anatambua wana wake. Huyo ndio Mungu anayetambua wana wake. Wana ambao ni nani? Wana wale ambao amewapatia Roho wake, wale wana ambao wamemkubali kuenenda ndani yake, hao ndio wanaowafunulia siri zake. Lakini hizo siri amewaficha manabii na wenye hekima. Huyo ndio Mungu. Kwa hivyo wakati unapokaa unaona mambo ambayo unayaelewa, ukiona unaelewa mambo ambayo yako sirini, ambayo hata mchungaji wako hayaelewi, unaonyesha vitu ambavyo mwingine hawaoni. Jua Mungu anakupenda, najua kwamba wewe ni mwana wake, unahitaji kumjua zaidi, kwa sababu hayo anakufunulia. Hayafunulia wengine, anakufunulia wewe, kwa sababu wewe ni mwana wake. Huyo ndio Mungu. Jua tayari unaanza kumjua Mungu, umeanza kuwa na uhusiano na Mungu, umeanza kumwelewa Mungu. Huyo ndio Mungu tunayosema tunamjua, ya kwamba yeye huficha mambo yaliyo sirini manabii, hawafunulii manabii wala wenye hekima, bali huwafunulia wana wake. Huyo ndio Mungu. Ukisoma Korintho, unaweza jiandikia kwa Wakorintho wa kwanza 1, hiyo tunaweza soma pamoja. Wakorintho wa kwanza 1:26 mpaka 29. Wakorintho wa kwanza 1:26 mpaka 29 nasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, maana vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
Ndiyo Mungu tunayemjua. Kwa nini akafanya hivyo? Kwa nini avitumia vile vilivyo dhaifu? Kwa nini avitumia vile ambavyo ni vinyonge? Na kwa nini avitumia vile visivyoonekana? Visivyoonekana ni vipi? Waweza kuta mtu ambaye hajulikani hata na kijijini kwao hajulikani, lakini Mungu anamtumia kwa hali ya juu, kwamba amekificha, ameficha hicho kitu ili utukufu utakapokuwa umeinuka, utukufu huwe ni wa nani? Wa huyo mtu. Ndio maana ameficha huyo mtu kwa hiyo hali. Huyo Mungu hapendi sifa ambazo ni za kibinadamu. Unapompatia Mungu sifa, usimpatie sifa kama vile unampatia mwanadamu. Usimfanyie Mungu kitu kwa kuwa wataka kujionyesha, uonekane na watu ili upate kwamba Mungu ameniona. Hapana, kile kitu kisichoonekana na watu, hicho ndicho Mungu hupenda. Kile kitu unachotoa bila Mungu watu kujua wakusifu, hicho ndicho kinachompendeza huyo Mungu. Ndio maana hapa Wakorintho wa kwanza anasema yeye ni Mungu anachagua mambo ya mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Alivichagua vitu dhaifu. Kwa nini? Wakati watu wanapomchagua kiongozi katika nchi yetu ya Kenya, tuseme uongozi wowote, nchi zote, watu wanachagua mtu kulingana wanamuona kiwango chake cha kifedha ni mtu aina gani. Mnachagua mtu kwa vile ana maarufu fulani, mchagua mtu kwa vile amesoma sana, anaitwa doctor, sijui anaitwa profesa. Hiyo ndio kibinadamu. Lakini kimungu, yeye anapochagua mtu, anachagua mtu ambaye ni mdhaifu, hana udokta wowote, hana umaarufu wowote, hana uprofesa wowote, lakini ni yeye nguvu zake zidhihirike kwa huyu mtu, kwamba anataka huyu mtu atumike kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wake. Huyo ndiye Mungu. Mambo ayafanyayo anayafanya kinyume na miungu wengine. Na miungu wengine pia wanajaribu kuiga huyo Mungu wetu wa mbinguni, ndio ujue huyo Mungu ni mzuri. Ukitaka kujua wale watu ambao wanajiita madevil worshippers, mafrimaso, hawatumii mtu ambaye ni tajiri kumfanya tajiri. Ama mmeona mtu ambaye wameenda kutafuta mtu ambaye ana pesa zake na magari zake wamfanye kuwa mfuasi wao? Wanatafuta nini? Wanaangalia kama mtu kanateseka, kanajiuliza, nitatoa wapi pesa nijenge nyumba? Nitatoa wapi pesa nisomeshe hawa watoto wangu? Nitatoa wapi pesa nifungue biashara kubwa kubwa? Yule ambaye anatamani vitu kubwa kubwa ndiye wanamtafuta. Wewe huko unafanya kazi ya kuuza, ya pengine umeajiriwa Mzuri Sweet ama umeajiriwa EPZ, alafu wewe unatamani makubwa. Lakini haya makubwa unayotamani si kwamba unatamani ukimtegemea Mungu kwamba akuwezeshe, hapana. Unatafuta katika uwezo wako na akili zako, ninaweza fanya nini ili nitoke katika hii hali niliyo nayo, nijikute katika, nikiona watu wamekutanika wako na magari makubwa, nikute katika hii kiwango cha hao watu. Hao ndio wanaotafuta mafrimaso. Hawatafuti mtu ambaye ana maisha yake amejipanga, Mungu amembariki. Hapana. Alafu kama wanatafuta mtu aina hiyo, wanatafuta huyo mtu, wanatumia kwa nguvu za kishetani, wanatafuta kumwangamiza huyo mtu, kumpitishia mateso, vitu vyake vishe, ndio waweze kumtumia. Wakiona ako na nguvu fulani ambazo Mungu ziko zinampa Mungu utukufu, wanatafuta vile watamwangusha huyu mtu kutoka hii kiwango chake ambacho amepewa na Mungu, ili waweze kumvuta kwa kiwa katika maisha mambo ya kwao, kwa kuwa katika ile shida wanaotaka mkue hivyo. Kwa hivyo Mungu si mfano wa kuwa anajifananisha na wengine. Mungu si Mungu anaiga kuwa kwamba huyu ako hivi, nataka huyu mwenye pesa nimtumie, nataka huyu mwenye ana uwezo wa kujenga kanisa, hao yeye ndiye mchungaji wa kuhubiria watu wangu. Hapana, anatafuta yule ambaye hana kitu, yule ambaye hana chochote, yule ambaye ulimwengu haumjui, yule ambao taifa haimjui, yule ambao kijiji hakimtambui, hata yule ambao familia haimtambui. Huyo ndio Mungu anatumia kilicho dhaifu ili akiaibishe kilicho na Mungu cha nguvu. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu pale huyo mtu atakapokuwa ameinuliwa, watu watakuwa wanasema, wewe unajua, huyu tulimuonanga maisha yenye alikuwa anaishi, alikuwa anavaa ile singuru ambayo ni ya matope, lakini nimeona vile Mungu amemuinua. Watu wanaanza kusema, na kwa nini ametaja nani Mungu? Nimeona vile Mungu amemuinua. Mungu amepata utukufu kama hajapata? Si amepata utukufu. Wakati watu wanasema tumeona vile Mungu amefanya, tumeona vile Mungu amemponya huyu kutoka katika ule ugonjwa wake, ni Mungu amemponya. Hii si kazi ya mwanadamu, ni Mungu huyu amemponya.
Mtu aliye na uwezo wake amtumie. Hakuna vile Mungu angeonekana. Hivyo ndio tunamuona Mungu. Tunamuona Mungu kwa yale mambo tunayomtegemea na anayatenda. Hapo umemuona Mungu na hapo umemjua Mungu. Kwa hivyo ukiishi maisha ya kumtegemea Mungu na kumtafuta Mungu kwa roho, katika roho na kweli, si mambo na kumtafuta kwa mali. Hapana. Kama watafuta Mungu kwa mali hautamuona. Kama watafuta Mungu kwa mali hautamjua. Lakini ukimtafuta Mungu katika roho na kweli utamjua. Wala katika moyo wako utaandika kile kibao kimeandikwa kwamba Mungu tusiyemjua. Hautaishi maisha kwamba unataka. Unajua kuna watu ambao wanaishi yeye kweli naenda kanisani, naimba, nafanya hivi, lakini nafanya nini? Wakati unapojikuta unajiuliza maswali, wewe umeanza kuwa mtu wa kupapasa papasa. Uko bado katika usingizi wako wa kupapasa papasa. Huyu Mungu wetu, ukisoma, unasoma Isaia 44:22 anasema Mungu ndiye aliye na uwezo wa kufanya nini? Wa kufuta makosa yetu ili sisi tumrudie. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu si mwingi wa hasira na si mwepesi wa hiyo hasira. Kumaanisha ni Mungu anayejutisha. Mungu ni Mungu anayejuta. Na ukiangalia wewe mwanadamu, kama wewe hufanya kitu ambacho kisichokuwa na ujuti, jua uko mbali sana na Mungu. Kama bado unafanya kitu kisichokuwa na ujuti, uko mbali na Mungu. Wewe hauko katika mfano wake. Kwa sababu unaweza fanya kitu kisichompendeza Mungu, ama unaweza muasi mwanadamu mwenzako, lakini hausikii kujuta. Mungu wetu husikia kujutia. Na mtu anayesikia kujuta ni mtu ambaye anajua kusamehe. Ni Mungu anayejua kusamehe. Ndio maana neno lake lasema kwamba yeye ni mwingi wa hasira wala si mwepesi wa nini? Wa hasira. Mtu aliye na moyo wa kusamehe si mtu ambaye ana moyo wa kuchukua hatua haraka. Hapana. Anarudi anagairi matendo yake, anagairi hasira zake, anarudi katika njia ya sawa. Kwa hivyo huyu Mungu anakuambia yeye hufuta makosa yetu ili tumrudie. Wakati unapoona Mungu amekusamehe makosa yako, hajakusamehe ili uendelee kutenda dhambi, hapana. Anakusamehe ili umrudie, uendelee kumtafuta, uendelee kumjua, uendelee kumfahamu. Ndio maana anasamehe makosa yetu sisi. Hiyo Zaburi 100, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Zaburi ya 145:8. Kwa hivyo kwa kuwa ni Mungu wa rehema na si mwepesi wa hasira, ndio anaopata nafasi ya kusamehe. Maana anarudi, anaangalia, anakuangalia, anakuhurumia. Anaona huyu mwanangu nilimuumba mimi kwa mfano wangu. Huyu mwanangu nilimweka hapa duniani mimi, siwezi muangamiza. Anaona huruma, anakusamehe. Anakupatia nafasi tena ya kutubu, anakupatia nafasi tena ya kumrudia. Yeremia 23 mstari wa 23. Yeremia 23 mstari wa 23. Inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Mungu ni Mungu aliye karibu sana na wewe, wala hayuko mbali. Usimtafute ni kama yuko mbali na sisi, ako karibu sana na wewe. Wakati ule ule unaopitia mateso yako, wakati ule ule unaopitia umaskini wako, wakati ule ule unateseka na ugonjwa wako, wakati huo huo unateseka na njaa yako, Mungu yuko hapo karibu na wewe, hayuko mbali. Lakini kwa nini hayuko mbali? Yuko karibu na wewe, lakini hafanyi kitu. Anataka umjue. Zaburi hii inasema kwamba Mungu anakupitisha katika majaribu ili uweze kumjua yeye. Na utamjuaje kama utamuita? Hahitaji umpapase papase, Anataka umuite kana kwamba yuko hapo anakusikia. Mungu anataka umuite kana kwamba ako hapo anakusikia, maana hayuko mbali na wewe, ako hapo karibu na wewe katika hali. Saa hii mwaka unaelekea kuisha, bado mwezi mmoja. Kila mtu hapa, hakuna mtu anaweza niambia kwamba amejipanga vile ambavyo atakamilisha mwaka mpya. Kila mtu hapa roho iko juu juu, ijapokuwa shule zimefungwa, lakini roho ziko juu juu. Nitakamilishaje mwaka? Lakini Mungu yuko hapo karibu na wewe, anasikia maswali yako hayo yote. Ni kipi hicho ambacho wewe unakuhangaisha roho yako, na umuiti Mungu, unampapasa papasa, unamtafuta, napapasa papasa Mungu? Ndio maana ajibu. Anangojea umpapase papase basi umshike. Ako hapo karibu na wewe, hayuko mbali na wewe. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia siku zote unapoishi katika maisha yako. Hiyo yuko hapo karibu na wewe. Hata kama kuna dhambi unatenda ambayo inataka kukutoa katika utukufu wake, hiyo ako hapo tu karibu na wewe. Sasa cha kufanya ni nini? Amesema usamehe makosa ya wanawake. Unatubu. Tulikuwa tumesoma hiyo Mwanzo 27 ambayo inasema sisi ni mfano wa Mungu. Ametuumba sisi kwa mfano wake. Kwa hivyo unapokuwa unapoishi, jua wewe ni mfano wa Mungu. Usitafute Mungu ni kama kwamba humjui. Usije katika nyumba ya Mungu kama vile ambavyo unakuja mkutano wa chama. Maana watu tumefanya nyumba ya Mungu kama vile ni chama, mkutano wa chama. Hatujui nini kimekuleta katika nyumba ya Mungu. Hauelewi kwa nini uko katika nyumba ya Mungu. Ukaelewa Mungu, ungeelewa kwa nini Mungu amekupatia nafasi huko katika nyumba yake, ungeshukuru sana. Wale watu waliokuwa wanahubiriwa na Paulo, wao walikuwa wanaandika, wamesema kwamba wanaabudu Mungu asiyemjua. Imagine hao watu walikuwa wa ule Mungu hawamjui, maana bado walikuwa katika giza. Watu waliopangwa walikuwa hawajui Mungu wanayemwabudu ni nani, walikuwa hawajui Mungu wanaomwimbia ni nani, walikuwa lakini bado walijikaza kumtafuta huyo Mungu. Walijikaza ili kumjua huyo Mungu, walijikaza kuwa katika nyumba ya Mungu kumjua huyo Mungu. Ndio maana Mungu akatuma Paulo. Mimi na wewe tukijikaza kuwa katika nyumba ya Mungu kwa nia moja, nia ya kumtafuta Mungu, nia ya kumjua Mungu, ni zaidi Mungu atatupatia nafasi ya kumuelewa vizuri. Mungu atatupatia nafasi ya kumjua vizuri. Maana wengi wetu tuko katika hiyo hali ya kwamba tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Bado tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Na kama huyo Mungu unayemwabudu unamjua, kwa nini usimpatie madhaifu yako? Kwa nini usimpatie mizigo yako uliyobeba? Amesema njooni kwangu wenye mizigo mizito nami nitawapumzisha. Amesema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Huyo ndiyo Mungu aliyemuinua Yeremia akiwa kijana mdogo kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Na akamwambia, nitaweka maneno kinywani mwako utakayowaambia. Huyo huyo ndiye alimuita Samueli wakati akiwa mdogo. Na wale watu waliomjua huyo Mungu anayemtumikia, mfano wao mmoja ni mtu anaitwa Ibrahimu. Maana Ibrahimu aliamini yale Mungu aliyoyasema hata katika usemi wake ya kwamba anakaa kwa macho ya kawaida kwamba hayawezekani kamwe, lakini bado aliamini kwamba aliyeahidi ni mwaminifu na atatenda. Unamwamini Mungu kiasi hicho? Unamjua Mungu kiasi hicho ya kwamba kila alichoahidi hata kama kitachelewa bado kitatendeka? Unamwamini Mungu kiasi hicho? Wengi wetu tunapokuwa tunajikuta katika dhambi, tunaanza kuwepa. Tunaanza kumwepa Mungu, eti tunamwepa Mungu. Utamwepa Mungu na karibu na wewe. Utakuta mtu ataacha kwenda kanisa, utakuta mtu ataanza kujitenga na wenzake, anakaa mbali mbali, hata katika ibada hataki kukaa na marafiki karibu, Hataki watu wamuongeleshe, kwa sababu bado anaona nini? Kwamba Mungu haoni. Lakini huyo Mungu anasema niko karibu, siko mbali. Wacha tumtafute Mungu na utake kumjua zaidi. Tafuta Mungu katika uaminifu wako wote na utake kumjua zaidi. Maana Yesu hayuko karibu, hayuko mbali, yuko karibu kurudi. Ni kweli tulizaliwa tukakuta tukiambiwa karibu kurudi, na bado tunasema yuko karibu kurudi, maana hatujui ni lini. Lakini atakuja kuchukua mtu asiyemjua. Unapongojea rafiki yako anapiga simu anasema nakuja kutembelea Mombasa na ametoka Nairobi na hujaimuona na macho. Ni nini kitafanya umjue? Si lazima kuna connection ambayo itafanya umjue. Aidha atakutumia picha yake. Aidha wengine unaona kule kwa airport wameandika jina ya huyu mtu alafu ameshika kibao, huyu amesimama. Huyu ametoka Kenya ameenda Amerika. Amerika kuna mtu anamngojea. So huyu anayemngojea maana hamjui na yeye na huyu anayekuja hamjui, anaandika kwa kibao jina ameshikilia hivi. So wewe unayekuja utaona jina lako limeandikwa kwa kibao fulani ama kwa karatasi imeshikiliwa hivi. Ndio ujue huyo ndiye amekuja kukuchukua na yeye ndio akujue. Itabidi wewe utembee uende kwa huyu ambaye ameshika hiyo kibao kimeandikwa jina lako. Akishaona umekuja kwa kibao kwake, maana umeona jina lake, na yeye ataelewa kwamba huyu ndiye nilikuwa ninamngojea. Kwa hivyo kama unamngojea Yesu, kama unakuja katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya Mungu wetu, ni lazima utafute njia ya kumjua Mungu vizuri. Ni lazima uongee na Roho Mtakatifu akufundishe zaidi, maana huyo ndio ana uwezo. Ndio maana Mungu anasema amewapa wana wake Roho. Huyo Roho kazi yake ni nini? Huyo Roho ndio akusaidia kumjua. Paulo hatakuja kukuambia huyu ndio Mungu kama vile alivyoenda kwa wana wa hao watu waliokuwa wameandika Mungu asiyemjua. Paulo wetu leo ni Roho wa Mungu. Umesikia neno la Mungu, unasema kwamba mimi bado sijamjua Mungu, bado ninaenda kanisani lakini sijui Mungu ni nani. Kitu cha kwanza, yule anayemtaka kumjua Mungu zaidi, hatua ya kwanza kuchukua ni kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Ukitaka kumjua Yesu Mungu vizuri, mpokee Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Yesu atakapoingia ndani yako, Mungu na Roho Mtakatifu wote wataingia ndani yako na wewe utakuwa ndani yake. Kwa hivyo huyo Mungu unayemtafuta atakapokuwa ndani yako, atakaa na wewe na wewe utakaa na yeye. Shida zako zote anazozipitia atazijua. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumjua Mungu, kumpokea Yesu Kristo. Lakini kama bado hujampokea Yesu Kristo, jua bado haujamjua Mungu, jua bado uko katika hali ya kupapasa papasa. Na pia kuna wengine ambao wamempokea Yesu Kristo lakini wanapapasa papasa kumtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu na ndani yako. Na kile kitafanya kitajulisha watu kwamba wewe unamjua Mungu ni nini? Matendo yako, maongeo yako, mienendo yako, matendo yako, ushirika wako na wengine. Hiyo ndio itakayojulisha wengine kwamba wewe unamjua Mungu ama humjui Mungu. Kwa hivyo angalia mienendo yako, angalia maneno yako, angalia matendo yako, angalia ushirika wako na wengine uko vipi. Tafuta sana kumpendeza Mungu siku zote. Kwa kila kitu unachokifanya siku zote, tafuta sana kumpendeza Mungu. Tafuta sana kumpendeza Mungu. Utoaji wako usitoe kwa vile watu wanatoa. Toa umtafute Mungu. Toa umpendeze Mungu. Kama Mungu anasema kwamba yeye hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu hii ya kawaida, je, utamtumikia Mungu kwa njia gani? Wale walio na uhitaji hao ndio wenye Ambayo Mungu anataka uwahudumie ili uwe umemtumikia. Katika uhitaji huwa ni njia nzuri, hiyo uhitaji ni njia ambayo wewe ambayo imepatia kila muumini. Uhitaji umpatia kila muumini nafasi ya kumtolea Mungu, nafasi ya kumtumikia Mungu. Maana utaenda kwa shamba la Mungu ulime kweli? Mungu hana shamba. Ni sawa, hivi vyote ametupatia ni vyake, ni vyake vyote, lakini hauwezi enda kwa shamba yake useme kwamba naenda kulimia Mungu. Hauwezi chota maji useme nampelekea Mungu maji ya kunywa. Hauwezi enda kwake uende ukamfulie nguo. Ndio amemaanisha huwezi mtumikia na mikono, lakini unaweza mtumikia Mungu kwa kufanya kile ambacho kinampendeza yeye, na hapo utazidi kumjua, hapo utazidi kumtambua, hapo utazidi kumwelewa. Angalia mfano wa mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa hamjui Yesu, lakini aliposikia Yesu anapita, maana amesikia habari zake sana, alipanda juu ya mkuyu akasema, ni hakika nikipanda hapa nitamuona. Ni nini kilifanya apande juu ya mkuyu? Maana alikuwa anamtafuta Yesu amuone. Na Yesu naye akajua kwamba Zakayo anataka kumuona, na alipofika hapo chini akamwambia Zakayo, shuka, maana leo nitakula nyumbani mwako. Na Zakayo alipomkaribisha Yesu na kumjua Yesu ni mtu wa aina gani, nini alifanya? Alielewa kwamba nimekuwa nikiishi maisha mabaya, nimekuwa nikiishi maisha ya kudhulumu watu, nimekuwa nikiishi maisha ya kunyanyasa watu. Kwa hivyo nataka nitubie matendo yangu ili nimpendeze huyu Yesu nimemjua, ili niweze kukaa vile Yesu anapotaka nikae. Akatoa vitu vyake akarudisha mara mbili ya kile alichonyang'anywa watu. Kama alichukua shamba ya mtu eka 1, alikuwa anarudisha eka 2. Kama alichukua pesa za mtu milioni 1, alikuwa anarudisha milioni 2, ili asafishe, hajisafishe ili kumpendeza Mungu. Hiyo ndio kumjua Mungu. Huko ndio kumjua Mungu. Maana Zakayo kama angepanda hiyo mkuyu na muone Yesu na hiyo ishi hivyo, then hata angekuwa amemjua Yesu. Angekuwa amemjua Yesu, amemjua kwa kumuona na macho, lakini hajamjua, hajamuelewa. Kwa hivyo ukitaka kumjua Yesu, tafuta sana kufanya yale yampendezao. Ukimjua Mungu, tafuta sana kufanya yale yampendezao Mungu, ndio kumjua sana. Acha matendo yako mabaya, acha njia zako mbaya, umtafute. Hili neno si neno rahisi. Hili neno la kumuhusu Mungu si neno rahisi. Na katika kusoma neno hili kumuhusu Mungu liko hapa. Huyu ukitaka kumjua Mungu, soma neno lake sana kwa wingi. Katika kila chapter, katika kila mstari, katika kila neno kuna kumjua Mungu, kuna kumfahamu Mungu. Naweza kuwa nimelinena, lakini katika akili zangu bado nalitafakari, na najua hata wewe unatafakari. Lakini ukitaka unaweza enda kuendelea kusoma hilo neno, lakini unakaa chini uulize Roho Mtakatifu, je, ninaweza kumjua Mungu vipi? Ninawezaje kumfahamu Mungu vizuri? Usiishi katika hali ya ustranger na Mungu, kama vile Mungu ni stranger kwako. Kuna neno ambalo nimejifunza, kuna kitu nimejifunza tangu nimekuwa nikiingia kanisani. Mbeleni nilikuwa nakuja kanisani nikawa najiuliza, kila Sunday unaoga uende kanisa, kila Sunday utaoga uende kanisa, waenda kwa nini? Then matarajio yako katika nyumba ya Mungu ni nini? Jiulize hivyo. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza, Matarajio yangu ninapoenda katika nyumba ya Mungu ni nini? Na kwa vile saa zingine unajikuta katika nyumba ya Mungu na wala hauna matarajio yoyote, umekuja tu lakini huna matarajio yoyote. Mimi nimejifunza kwa upande wangu ya kwamba ninapoomba Mungu, ninapoingia katika nyumba ya Mungu, kitu ya kwanza ni kumwomba anipe neema ya kukaribia kiti chake cha enzi. Kitu ya pili ninamuomba anipatie kuwa na matarajio ndani ya nyumba yake. Kwa sababu kweli nimeingia katika nyumba yake, lakini kama sina matarajio ni kazi bure. Ila huyu Mungu anaweza kunipatia kuwa na matarajio. Na yeye kwa sababu amenipatia kuwa na matarajio, then atanipatia kupokea yale ambayo nimeyatarajia katika nyumba yake. Lakini ukiingia katika nyumba ya Mungu alafu ukae unasubiri watu waimbe, unasubiri uongozwe kwa sifa, unasubiri uongozwe kwa worship, praise and worship, unasubiri uongozo kwa neno, ibada iishe kama kawaida. Ukiangalia sasa hii saa ngapi? Na ngekuwa ukiangalia saa, utakuwa unaingia kanisani kila siku, lakini utabakia kuwa mtu wa kupapasa papasa, mtafuta Mungu. Na unapotoka katika nyumba ya Mungu, nenda ujiulize, nimekuwa katika Mungu ndani ya nyumba ya Mungu leo, ni nini nimetoka nacho katika hii siku ya leo kwa nyumba ya Mungu? Ni nini ambacho Mungu ambacho nimekipokea kinachonifanya nimjue Mungu zaidi? Ni nini ambacho nimepokea kutoka kwa Mungu siku ya leo? Jiulize. Alafu siku zinapoendelea kusonga, utajikuta hauingii tena katika nyumba ya Mungu kama mtu wa kawaida. Utajikuta hauingii katika hali ya kawaida ndani ya nyumba ya Mungu kama vile ambavyo ulizaliwa ukabebwa na mama katika nyumba ya Mungu. Utakuwa unaingia ndani ya nyumba ya Mungu ukiwa na matarajio, na utakuwa unatazamia. Kama kwa mfano leo kuna mtu alikuwa anakuja kanisani akitarajia Pastor Joseph ndiye atahubiri, si ni kweli? Nakuja kusikiza Pastor Joseph. Lakini sasa matarajio yako sio, unakuta mtu mwingine anahubiri. Sasa kwa vile mwenye ulikuwa unatarajia ubiri haja ubiri ni mwingine, je, umepokea? Umepokea kile ulikuwa unatarajia kupokea? Hautapokea, maana ulikuwa unatarajia kutoka kwa Pastor Joseph, haukuwa umetarajia kutoka kwa Mungu kwamba bado atakuja mjua Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba akili zake hazichunguziki na mawazo yake hakuna awezaye kuyafahamu. Kwa hiyo badala uende katika nyumba ya Mungu na matarajio yako mwenyewe, muambie Mungu akupatie kuwa na matarajio, akupatie kuwa na matarajio. Chochote Mungu umeniandalia leo nakipokea